Naitwa Gerard John Sebastian, diwani wa kata ya Sekei. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa DC kutuarenjia ziara hii. Kwa kweli kila mara amekuwa akipiga makelele akizungumza kuhusu mradi wa bilioni 520. Lakini naomba nikiri neno moja, kwa siku ya leo kuna somo kubwa sana nimeweza kujifunza. Kwa hakika Rais wetu John Pombe Magufuli kuamua kuanzisha mradi kama huu aliona mbali. Na kwa mujibu ya maelekezo ambayo tumepewa na wahandisi wa AUSA, inamaanisha pamoja na yale makadirio ya maji ambayo tunayataka sasa, inaonekana kutakuwa kuna maji ya ziada kwa miaka mingine 25. Tunaamini baada ya miaka 25 ongezeko la wananchi itakuwa ni kubwa na mradi unaweza kuongezeka. Lakini mpaka sasa hivi imani yetu kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi na sera zake ambazo rais alipita na kuzinadi na sisi madiwani na wabunge, kwa kweli hatuna kipingamizi chochote. Fedha zetu bilioni 520 tunaziona kwamba zinakwenda kihalali.
Kwa jina naitwa Losioki Mwikanlaiza, ni diwani wa kata ya Elerai. Nimshukuru Mheshimiwa DC kwa kutuandalia ziara nzuri ya kutembelea mradi mkubwa wa maji ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa tukiunadi wa bilioni 520. Na kwa kweli tumetembea tukianzia vituo mbalimbali huko Arumeru mpaka tumefika hapa. Tumeona mradi huu ni mkubwa sana. Kwa kweli tumshukuru Rais John Pombe Magufuli. Ilani yetu inatengenezwa kwa uangalifu zaidi, na tukiangalia kwa kweli hatua tuliofikia ni kubwa nzuri. Kwa hiyo tumpongeze pia rais wetu na Chama cha Mapinduzi na DC wetu. Tunakuomba kijana wetu, endelea kwa moyo huu, kwa sababu unapotushirikisha mambo mazito kama haya, ndipo na sisi tunaporudi kwa wananchi wetu na kwenda kuisemea serikali yetu vizuri kwa vitendo.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kupata nafasi hii ya kuweza kufanya ziara ya kukagua mradi mkubwa wa kimataifa ambao unafanyika katika jiji letu la Arusha. Lakini pili, tumshukuru DC wetu. DC wetu hii kazi angeweza kufanya mwenyewe na watu wake na kamati zake, lakini pia akaona ni vizuri atembee na uwakilishi wa wananchi ili angalau kile ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi kinafanya waweze kuona wale wawakilishi wao. Kwa hivyo kwa nafasi hii pia nachukua nafasi kumshukuru sana DC kama ameona jambo hili ni jambo la wananchi, kwa hiyo pia lazima wananchi wale wafike. Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa wananchi pia tunapenda kuchukua nafasi kuhakikisha DC wetu kwamba haya ambayo tumeona kuanzia asubuhi tutawapelekea wananchi wetu na kuhakikisha kwamba yale ambayo ni matumaini makubwa ambayo yanafanyika kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi wanafahamu.
Mradi huu una malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuboresha huduma ya maji safi, lakini lengo la pili ni kuboresha masuala mazima ya usafi wa mazingira, lakini na lengo la tatu ni kujenga uwezo wa mamlaka, kwa maana ya kwamba taasisi kama mamlaka iwe na uwezo wa kuendelea kuhudumia mradi huu mara utakapokamilika. Mkandarasi ameshafanya kwa taratibu za kimkataba, amesha operate au ameshaufanyia kazi kwa mwezi mzima kwa maana ya majaribio, na sasa tunaendelea na utendaji kazi. Kwa upande wa kuboresha huduma ya usafi wa mazingira, kuna kujenga mabwawa mapya ya kutibu maji taka na yamekamilika kwa eneo la Temi Holding Ground. Tutakwenda pia kutizama kwenye kata ya Terrat.
Kama ofisi ya mkuu wa wilaya tuliandaa programu hii ya ziara ya kutembelea mradi mkubwa wa maji kwa lengo moja. Kwanza, viongozi wenzetu waweze kufahamu nini ambacho serikali inakifanya, kwa sababu wote tumeona kulikuwa na shida na simu nyingi. Naamini hata waheshimiwa madiwani mnapata simu za wananchi kwamba maji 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 imekuwa ni kilio, lakini baada ya kutembelea ule mradi leo, ninaamini mmepata majawabu ya kutosha ambayo yatawasaidieni kwenda kuwaelimisha wananchi wetu, si ndio jamani? Kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Sisi ni wasimamizi au tuseme viongozi wa serikali ni watekelezaji, viongozi wa chama ndio wanaisimamia nini? Ilani. Kwa hiyo tukirudi kwa watu wetu tukawaambie nini Dr. Magufuli amewafanyia ndani ya jiji la Arusha. Naamini mmeona ni matunda ya serikali yetu. Kwa pamoja lazima tuelezee mazuri ya serikali. Lakini jambo la pili, mradi ule utakapokamilika, tumeona utakwenda kuwa na faida kwa wananchi wa Arusha, lakini utagusa kila sekta, kila mtu atapata maji na maji yatakuwepo mpaka ya ziada.
Kwa hiyo kero ya maji ndani ya jiji la Arusha na kata zake litakuwa ni historia. Mheshimiwa Rais ameleta fedha. Kama fedha zimekuja jiji la Arusha, ni wajibu wetu tulioaminiwa na wananchi kuwaambia wananchi nini rais wao amekifanya katika jiji lao la Arusha. Kwa naamini tutakuwa mabalozi wema, tutaenda kuwaelimisha watu wetu, tutakwenda kuelezea rais amefanya nini katika jiji la Arusha katika sekta ya maji. Tuwafundishe wananchi uzalendo, tuwaeleze faida za mradi wa maji. Tumeona tutakuwa na maji safi, tutakuwa na maji taka. Yote hii miwili ina faida, si ndio? Kama ina faida, sasa wananchi wana wajibu wa kulinda miundombinu, wasiibe vyuma, wasiibe mabomba, wasikate maji au yale mipira ya maji na kadhalika.